Naam, karibu sana. Hii ni Daily Media, ni sehemu sahihi ya wewe kupata habari mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia michezo hapa nchini Tanzania, hasa ligi kuu ya Tanzania bara. Hii ni ligi ya NBC Premier League ambayo inaendelea na michezo kadha wa kadha imekwisha chezwa sasa katika raundi ya kwanza na bado hatujageuka raundi ya pili. Sasa kukuletea tu ni kwamba michezo hiyo imechezwa na inaendelea tena kesho, ambapo Simba Sport Club wao wamesafiri, wametoka jijini Dar es Salaam na kwenda mjini Bukoba, ambako kesho Jumatano watacheza mchezo wa ligi kuu, ambapo mchezo huo utakuwa katika mji huo wa Bukoba. Kwa hivyo kikosi kiko tayari na kimeshajiandaa kuelekea huko Bukoba ambapo Simba itacheza mchezo wa kuendelea na ligi kuu ya NBC, ambapo Simba imekuwa haina matokeo mazuri sana, matokeo ya kuridhisha, kwani katika michezo miwili iliyopita imeweza kufungwa mchezo mmoja na kuweza kutoa draw mchezo mmoja. Michezo hiyo ni kama ifuatavyo: Simba wameweza kutoa draw na Mtibwa Sugar, au unaweza ukaita wakatamiwa kutoka pale mjini Morogoro, ambapo waliweza kutoa draw. Lakini kabla ya hapo pia mchezo mwingine Simba ilicheza na Mbeya City pale jijini Mbeya, ambapo iliweza kufungwa bao 1-0. Sasa kesho Simba itacheza mchezo wake dhidi ya Kagera Sugar katika mji wa Bukoba, ambapo mchezo huo utakuwa majira ya saa 10 jioni, nafikiri itakuwa muda huo ambapo ndo Simba itacheza mchezo huo katika maeneo hayo ya mjini Bukoba akicheza na Kagera Sugar. Kwa hivyo kikosi kiko sawa na kimeondoka vizuri salama bin salimini, na kikosi hicho bado hakijafika pale mjini Bukoba, lakini kwa kuwa ametumia chopa basi mapema tu watawasili hapo Bukoba, na ameondoka na shirika la ndege la Tanzania, Air Tanzania, ndo ameondoka nayo ndege hiyo ya shirika la ndege hapa nchini Tanzania. Kwa hivyo wao wameshaondoka na swala tu la kuhakikisha kwamba Mungu aweze kufika salama na kuhakikisha kwamba wanakwenda kukipiga katika timu hiyo ya Kagera Sugar, ambapo tumeona katika mchezo uliopita Mtibwa Sugar kulikuwa na mvua nyingi na vile vile kulikuwepo na maji maji mengi katika uwanja wa Manungu pale mjini Morogoro. Kwa hivyo kimesababisha Simba kuweza kucheza mpira, lakini haikuweza kurejesha mpira au kucheza kandanda safi ambalo liliweza kuwafanya waweze kupata matokeo. Lakini hata hivyo kocha pia amesema kwamba mazingira hayo yamesababisha Simba isiweze kupata matokeo mazuri, lakini bado anaamini kwamba kikosi chake kitafanya vizuri katika michezo ijayo ya Simba, ambapo sasa kesho watacheza na Kagera, Sugar, lakini baada ya hapo bado mechi zitaendelea. Pia kuna mechi watacheza Simba katika kutoka na Kagera Sugar atacheza mchezo na Tanzania Prisons ambapo itakuwa tarehe 3 mwezi wa pili ambapo watakuwa nyumbani, lakini pia watacheza na Mbeya Kwanza tarehe 6 mwezi wa pili watakuwa Dar es Salaam katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini baada ya hapo wataingia katika mechi za kimataifa ambazo ni African Cup Confederation Cup, ambapo Simba watacheza na timu ya ASEC Mimosas kutoka pale nchini Ivory Coast, lakini pia watacheza na timu nyingine hiyo itakuwa tarehe 11 mwezi wa pili, lakini pia watacheza mchezo mwingine tarehe 18 mwezi wa pili watacheza na US Gendarmerie ambapo watacheza na Simba, lakini pia watacheza na Berkane ya nchini Morocco ambapo walimuuza Chama kule na baadaye wakamrejesha. Itakuwa tarehe 25 mwezi wa pili watacheza na Berkane. Simba itakuwa ugenini hapo mjini Morocco. Lakini kwenye ligi kuu watarejea tena tarehe 3 mwezi wa 3 ambapo Simba atacheza na Biashara United. Wakitoka Biashara tarehe 7 watacheza mchezo wao mwezi wa 3 na Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Lakini wakitoka hapo moja kwa moja watacheza mchezo mwingine wa kirafiki Afrika, mchezo wa kimataifa African Cup of Nation, manake African Cup Confederation Cup, ambapo watacheza tarehe 11 mwezi wa 3 na Berkane, ambapo Simba atakuwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini watacheza tena tarehe 18 mwezi wa 3 Simba atasafiri kwenda pale Ivory Coast kucheza mchezo na ASEC Mimosas ya nchini pale Ivory Coast. Lakini watarudi tena kwenye ligi kuu, hiyo itakuwa tarehe 27 mwezi wa 3 Simba atacheza na Polisi Tanzania, ambapo Simba wao watakuwa ugenini, kwa hivyo watafuata Polisi Tanzania katika uwanja wao wa nyumbani. Baada ya hapo Simba itaelekea moja kwa moja sasa katika kombe la Africa Confederation Cup, mechi za kimataifa katika hii group stage, ambapo watacheza mchezo wao dhidi ya US Gendarmerie, ambapo utakuwa mchezo tarehe 1 mwezi wa 4 katika dimba la Benjamin Mkapa tukijaliwa. Mchezo huo utakuwa live hapa Real Media. Lakini baada ya hapo watarejea katika ligi kuu Ya Tanzania bara, ambapo tarehe 7 mwezi wa 4 watacheza na Coastal Union na tarehe 30 mwezi wa 4 watacheza na Young Africa. Hii ni inaitwa Kariakoo Derby, ambapo tarehe 3 mwezi wa 5 pia watacheza mchezo na Namungo, Simba atakuwa ugenini, na tarehe 8 mwezi wa 5 Simba atakuwa nyumbani atacheza na Ruvu Shooting, na tarehe 15 mwezi wa 5 Simba atacheza na Kagera Sugar akiwa nyumbani Simba, na atacheza na Geita Gold Mine tarehe 22 mwezi wa 5 Simba atakuwa ugenini. Lakini pia Simba tarehe 25 watacheza tarehe 25 mwezi wa 5 watacheza na KMC, Simba yuko nyumbani. Tarehe 31 mwezi wa 5 Simba atacheza na Azam, ambapo mchezo utakuwa Azam Complex, Simba atakuwa ugenini. Lakini tarehe 9 mwezi wa 6 Simba atacheza na Mbeya City, ambapo Simba atakuwa nyumbani. Tarehe 12 mwezi wa 6 Simba atacheza na Mtibwa Sugar, Simba akiwa nyumbani, na tarehe 16 mwezi wa 6 Tanzania Prisons akiwa nyumbani anacheza na Simba. Mchezo huo utakuwa tarehe 16 kama nilivyokutajia hapo. Na mchezo wa mwisho wa ligi kuu wa Simba utakuwa kati ya Mbeya Kwanza na Simba, ambapo Simba atakuwa ugenini, atakuwa jiji la Mbeya, ambapo mchezo huo utachezwa tarehe 19 mwezi wa 6, ambapo ndo Simba mechi zake zote za ligi kuu zitakuwa zimeishia hapo. Kwa hivyo tuone, tusubiri kuona kwamba michezo hiyo ya Simba nini kitafanyika kuhakikisha kwamba kutetea ubingwa wake ambao ameweza kuchukua katika misimu minne mfululizo. Lakini kwa matokeo ya hivi karibuni tu ni kwamba Simba amecheza mchezo kama nilivyokuambia hapo awali, amedraw na Mtibwa, lakini amefungwa na Mbeya City bao 1-0. Lakini kabla ya hapo pia Simba aliweza kushinda 2-1 na Azam FC, ambapo Simba alikuwa nyumbani. Mchezo huu ulichezwa tarehe 1 mwezi wa kwanza katika dimba la Mkapa. Lakini pia Simba alishinda bao 4-1 tarehe huu mwaka jana, ambapo waliweza kushinda katika kiwanja cha ugenini cha KMC. Lakini Simba alicheza na Yanga, aliweza kutoka draw ya bila kufungana. Hizo ndio fixtures zilizopita za Simba mechi, kwa maana kwamba mechi sita, mechi tano zilizopita Simba aliweza kupata ushindi ambao waliweza kupata ushindi wa mechi mbili na kidraw michezo mitatu, michezo miwili. Ameshinda michezo miwili, akidraw michezo miwili, akifungwa mchezo mmoja. Michezo kama hiyo aliyoshinda ndo kama hivyo Azam na 2-1 na KMC akishinda kwa 4-1. Lakini mchezo alio draw, amedraw na Yanga, lakini amedraw na Mtibwa na kufungwa mchezo mmoja na Mbeya City pale jijini Mbeya. Hivyo hiyo ndo fixture ya Simba. Sasa wamewasili rasmi, wanaelekea kule jijini Bukoba ambapo watakwenda kucheza mchezo na Kagera Sugar. Kwa hiyo mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, tuone kwamba je, nini kitatokea. Simba ataendelea kupata draw ama kufungwa, kuendelea kufanya vibaya katika ligi kuu ya Tanzania bara? Ni swali ambalo mimi na wewe hatuna majibu yake, lakini kwa sasa nikwambie tu uendelee kubaki katika Real Media kutizama video zingine ambazo tumekuwekea hapo, lakini unaweza kusubscribe channel yako ya Real Media popote pale ulipo ili uweze kupata bonyeza alama kengele uweze kupata matokeo mbalimbali na michezo mbalimbali ambayo tunakuwa tunakuwekea hapo. Lakini unaweza ukatufollow katika mitandao ya kijamii Facebook, unaweza ukatufollow kwa jina la Real Media, Instagram pia unaweza kuandika Real TV underscore online, na Twitter tupatikana kwa jina la @RealTV. Kwa sasa hatuna cha ziada, bye bye. Ziada,